Jambo jingine ambalo tumejifunza katika mlango uliopita ni fasli iliyopita ni fadhila za mabwana watukufu hao, kwamba wao kwa mujibu wa mtazamo wa Ahlusunna wal Jamaa ni waadilifu wote. Na uadilifu tumesema kwa taarifa ya wanachuoni ni mtu kuacha kufanya yale matendo maovu makubwa na kuacha kwa ujumla madhambi yote isipokuwa kufanya matendo au madhambi madogodogo, lakini kwa sharti kwamba mtu asidumu nayo matendo hayo ya madhambi madogo. Kwa hiyo masahaba tukasema kwanza hawakuwa maasumin, yani hawakulindwa kufanya makosa tofauti na manabii na mitume ambao wamelindwa na Mwenyezi Mungu kufanya makosa. Wao kama binadamu wengine masahaba wamediriki baadhi yao kufanya makosa au madhambi makubwa kama matendo ya uzinifu au matendo ya ulevi, lakini kwa mujibu wa sifa zao za uadilifu ni kwamba yeyote ambaye anafanya kosa likiwa kubwa na yeye sahaba, basi ni katika wale ambao wamewataja Mwenyezi Mungu kwamba wakifanya matendo mabaya au wakidhulumu nafsi zao, basi wanamkumbuka Mwenyezi Mungu na wanaomba msamaha juu ya dhambi zao, na wanamkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Na nani tena mwingine wa kusamehe isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo walikuwa wakifanya makosa ndio wanarudi kwa Mola wao, wanatubia. Na tumeona baadhi ya mfano wa masahaba kama vile Maiz ambaye alizini akiwa ameshawahi kuoa. Alipogundua kosa lile na kukiri kosa lake, alifuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia bayana kabisa kama mimi nimezini, ya Rasulullah, nataka unitoharishe. Kwa njia ya nini? Nisimamishie haki ya kisheria dhidi yangu, yaani niondoe duniani, nipige mawe mpaka nife. Kwa sababu nini? Nimefanya tendo ambalo kwa mujibu wa sheria nastahiki kuuawa. Hii ndio ilikuwa sifa ya masahaba kwa ujumla. Wakifanya makosa ikiwa makubwa, basi wanajuta wakati ule ule na wanaendelea kuomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amewaahidi msamaha na amewaahidi pepo wote wale ambao wamekufa katika hali ya kwamba ni waumini. Na pia katika darasa hili tuliona kwamba masahaba walikuwa wakifadhilishana baadhi yao juu ya wengine, kwamba walikuwa wakiona mfano Abu Bakar ni bora kuliko Umar, na Umar ni bora kuliko Uthman, na Uthman ni bora kuliko Ali. Na ubora huu ulijengwa kutokana na manaqib, sifa au tabia au matendo waliyofanya katika Uislamu, kwamba mfano Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, bali ya kwamba alikuwa ni sahibu wa karibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amefanya mengi juu ya Uislamu. Kwanza ni katika watu waliosilimu mwanzo katika wanaume, na walimkubali Mtume kitambo kabisa wakati alipokuwa Maka, na alimsaidia Mtume kwa hali na mali, kwa hali na mali. Kwa hiyo kutokana na sifa hii ya kumsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo pale alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakakubaliana kwa ujumla hatimaye kumchagua Saidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu kuwa ni khalifa wa Waislamu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo baada ya Abu Bakar akachaguliwa Umar kwa pendekezo la yeye Abu Bakar as-Siddiq kabla hajafariki, na baada ya hapo akachaguliwa Uthman. Hii ina maana ya kwamba masahaba wanakhtilafiana katika fadhila kwa ujumla, wamewekewa vipengele viwili. Kuna wale waliotangulia katika Uislamu wanaitwa sabiquna alawwaluna, wale ambao wameikubali haki mapema. Hawa bila shaka wana fadhila kubwa kuwashinda wenzao ambao wamechelewa, lakini wanashirikiana katika fadhila kwamba wote ni watu wamepata fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote wameahidiwa kusamehewa na wote wameahidiwa kuingizwa peponi. Kuna wale waliotajwa hasa kwa majina na kuna wale kwa ujumla wametajwa kwa jina la masahaba kwamba Mwenyezi Mungu amewasamehe na hatawaadhibu kutokana na sifa ya Bali imani kabla ya kufa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia tuliona katika darasa lililopita kwamba pamoja na nusus zilizokuja ndani ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea fadhila za masahaba na utukufu wao, lakini kuna mapote ya maadui wa Mwenyezi Mungu ambao wamewakusudia shari mabwana hawa. Kwa hiyo wamewakufurisha wengi katika masahaba ila wachache, na sababu tulieleza za kuwakufurisha wengi katika masahaba, hasa wale ambao walikuwa ndio vigogo vya kuipigania dini ya Kiislamu kama kina Abubakar, kina Umar au kina Mama Aisha ambao walipokea elimu nyingi kutoka kwa Bwana Mtume na masahaba wengine kina Anas ibn Malik na wengineo. Ni kwamba mapote haya yamesimama imara katika kuwatukana na kuwadhalilisha ili watu kwa ujumla wawaangalie katika sura ya ubaya na uovu, na watakapoangalia katika sura ya ubaya na uovu, basi watawadharau. Hivyo wakiwadharau, yale yote walioyapokea kutoka kwa Bwana Mtume pia yatadharaulika, sababu kama ni Qur'ani imepokewa kwa njia ya Saidina Abubakar na Uthman ambao ndio walikuwa waandishi waliokusanya Qur'ani. Kama ni hadithi, ni masahaba watukufu kina Abu Huraira au kina Mama Aisha ambao wote wametukana na mapote haya kuonekana kwamba ni makafiri, wenda wazimu, sijui wajinga, wapumbavu, madhalimu, majina yote mabaya wamewapa watu hawa. Sisi tunasema kwamba kitendo wanachokifanya ni kitendo ambacho cha nje ya Uislamu, kwa sababu katika itikadi ya Kiislamu ni kuwaheshimu mabwana wakubwa hawa ambao wamefanya mambo makubwa, na tukasema leo Uislamu usingetufikia sisi kama na juhudi zao walizozifanya katika kuupigania Uislamu kwa mali na hali waliokuwa nayo zama zao. Tutayazungumza inshallah kwa urefu katika mlango huu hukumu ya kuwatukana masahaba, tutayazungumza kwa urefu inshallah. Ama leo tutazungumzia madhehebu ya Ahlusunna wal Jamaa juu ya yaliyotokea baina ya masahaba, yani vita vilivyopiganwa baina ya masahaba na fitna zilizotokea mara baada ya kuondoka baadhi ya makhalifa kama vile Khalifa Umar pamoja na Uthmani na Affan. Au kwa lugha hapa ameandika Sheikh Al-Fauzan, madhhabu ahli sunna wal jamaa fima hadatha baina as-sahabati min al-qitali wal fitna, yani madhehebu ya ahli sunna wal jamaa juu ya yaliyotokea baina ya masahaba katika ugomvi, kupigana hadi kupigana na fitna iliyotokea baina yao. Sheikh hapa kaelezea kwa ufupi kweli juu ya fitna au sababu zilizosababisha magombano baina ya masahaba, lakini bahati mbaya amefanya kwa mukhtasari mno kiasi ambacho kwa mtu ambaye haelewi details au mambo ya ndani yaliyotokea hawezi kufahamu ni kitu gani kimetokea hasa. Hapa ameeleza kwa ufupi sababu za fitna, unaona eh? Alafu akaelezea madhehebu ya Ahlusunna wal Jamaa juu ya msimamo wanaotakiwa Waislamu wawe juu ya fitna hizi, lakini mzozo wenyewe hasa hakuupa maelezo. Kwa hiyo inshallah tutajitahidi kwa kutumia masadiri ya vitabu vingine na kuchunga hakika ya matukio kadiri tutakavyoweza, ili tuweze kujua hasa ni nini kilichotokea, halafu tuangalie ni kitu gani tunatakiwa na tuwe na msimamo juu ya matukio haya. Kwa kuanzia, anaelezea Shekhe hapa sababu fitna, anaelezea sababu za fitna. Hapa ameelezea sababu za fitna kwamba taamara alyahud ala alislami wa ahlihi fadassu makiran khabithan tadahara bilislami kidhban wa zura wa huwa Abdullah ibn Saba min yahudi al-Yaman. Anasema sababu za fitna ni njama za Mayahudi walizokusudia kufanyia Uislamu na watu wake, njama zilizokusudiwa kufanywa na Mayahudi dhidi ya Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo wakatukana Uislamu au wakaukandia Uislamu kwa kufanya vitimbi vya kihabithi, lakini kwa njia ya kudhihirisha Uislamu. Yaani wamefanya Mayahudi uadui dhidi ya Uislamu na Waislamu kwa sura ya Uislamu. Kwa njia gani? Ya urongo na udanganyifu. Kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Abdullah ibn Saba, Myahudi kutoka Yemen. Huyu shekhe hakueleza hapa tarehe yake, inasimuliwa kwamba alisilimu zama za khalifa watatu wa Kiislamu Saidina Uthman ibn Affan. Kasilimu kuendeleza vitimbi vya Mayahudi walivyomkusudia Mtume na Waislamu tangu zama za Mtume. Ni kwamba yeye kusilimu kwake ilikuwa ni kuendeleza ile juhudi iliyofanywa na Mayahudi wenziwe zama za Mtume na zama za Saidina Abubakar na Umar. Kwa hiyo yeye hakusudia sasa kuleta shari zama za Khalifa Uthman ibn Affan. Ni kwamba zama za Mtume, nyinyi mnajua katika tarehe na sira ya Bwana Mtume, katika maadui ambao walikuwa akikabiliana nao ni aina mbili: maadui wa ndani na wa nje. Maadui wa nje walikuwa ni watu wa Makka, Makureshi, washirikina, ambao walikuwa watu wote wanawajua kwamba hawa ni maadui wa Uislamu na Waislamu. Kwa wao Makureshi kujaribu kumpiga vita Mtume katika vita ya Badri na Uhud na vita vingine ambavyo vya Khandaq na vinginevyo ambavyo walimkusudia shari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu wa Madina, masahaba, walijua dhahiri bayana kabisa kwamba Makureshi ni maadui wa Uislamu na Waislamu washirikina. Hili lilikuwa halina utata. Maadui wengine walikuwa wa ndani. Hawa walikuwa ni Mayahudi waliokuwa wakiishi Madina. Wao walitumia ujanja wa kukubali kuwa chini ya utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni raia wa dola ya Kiislamu pale Madina. Kwa hiyo wakafunga naye mkataba pindi Mtume alipohamia Madina, wakafunga naye mkataba kwamba watailinda Madina kwa pamoja na yeye atasaidia kuwapa hifadhi na kuwalinda na uadui wa makafiri au Makureshi na watu wa kabila nyingine. Kwa hiyo walikubaliana hivyo awali, lakini ukweli kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Alihadharishwa Mtume hivyo kwamba hawatoridhika milele Mayahudi na Manasara mpaka wewe ufuate mila zao. Kwa hiyo tendo la kukaa Mayahudi pale Madina lilikuwa ni tendo la kuishi na Mtume kijanja janja, na Mungu akifanya kila juhudi ya kumpiga vita, ima kwa njia ya propaganda, kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuudhi, kumkebehi na kuanzisha fitna baina ya Waislamu ndani ya mji wa Madina, hasa walipogundua kwamba kabla ya Mtume kuja Madina kulikuwa na mapote ya makabila yanagombana baina yao na wenyewe kwa wenyewe, kama vile Al-Aus wal Khazraj. Kwa hiyo wao ilikuwa kazi yao kutia cheche za fitna baina ya makabila haya, wanapigana na kuwajaribu kuwashawishi Waislamu kumpinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa pakajitokeza ndani ya Madina pote la watu ambao mashuhuri wamejulikana kwa jina la wanafiki, kwamba watu wajitangaze kwamba ni Waislamu, lakini nyoyo zao zinachukia Uislamu, wadhihirishe Uislamu lakini ni maadui wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wale ambao Mtume alikuwa akiwachukulia kwa dhahiri kama ni Waislamu, akiwakusanya kwenda nao vitani, basi hukata mapande huko njiani wakarudi nyuma, au wengine kutoa manyudhuru chungu nzima na kula viapo, wallahi tuna udhuru, inna buyutana aura. Mwenyezi Mungu anasema ma hiya biaura, urongo. Wakitoa nyudhuru mara kwa mara, siku Mtume akienda vitani, unajua mimi nina mzee mgonjwa, wewe unajua nyumba yangu mtupu haina watu, sasa nani ataangalia wake na nini, ili mradi tendo la wao kutoka na Mtume waliona ni kumuunga mkono na kumsaidia. Kwa hiyo wanaamua kukaa kwa nyudhuru.
Mji wa Madina. Wengine wanatoka lakini wamkata pande huko huko njiani, akitamaki akiangalia nyuma akuta kundi la makundi la watu wameacha kushiriki katika vita, wamerudi njiani. Hawa walimsumbua Bwana Mtume mpaka uhai wake umekatika, na ni katika vita au uadui ambao ulimsumbua sana Bwana Mtume, kwa sababu si rahisi kupambana na mtu aliyevaa vazi lako, mtu ambaye amekuja kwa jina la Uislamu si rahisi, kwa sababu wewe huwezi kujua. Na Bwana Mtume katika sifa ya ubinadamu alikuwa hajui yaliyomo ndani ya nyoyo za hao wanafiki. Mtu anadhihirisha Uislamu, akisimama na yeye atakula viapo, mimi wallahi tukupenda, sisi tukufanyia hivi na kufanyaje, lakini wakawa ni watu wenye kumpiga vita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikufa, aliwaacha bado wako Madina. Hawa waliendelea kufanya fitna, hasa kushawishi zama za Abubakari watu kuacha dini. Nyinyi bwana wengine mlikuwa mwatoa zaka, zaka ilitakiwa itolewe kwa Muhammad bwana, si Abubakar. Mungu mwenyewe kasema, kamwambia Muhammad, khudh min amwalihim sadaqa, khudh wewe Muhammad. Sasa Abubakar yuko wapi? Kwa hiyo kushawishi mapote ya Waislamu msitoe zaka na nini, kweli maafa yalimfika Abubakari, watu wengi, makabila mengi yalirtadi nje ya Madina kwa kuona kwamba Muhammad kafa, maneno yamekwisha. Lakini Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akawa na msimamo madhubuti dhidi ya watu hawa, akaamua kusimamisha upanga dhidi ya wanafiki na makafiri waliokuwa Waislamu wametoka katika Uislamu, yani murtadin. Na zama zake zote Saidina Abubakar ziliitwa ni zama za hurubu ridda, ni vita vya watu kuacha dini. Kwa hiyo kipindi cha miaka 200, miaka miwili na kitu, Abubakari uhai wake wote alikuwa ni wakati wa vita, kupambana na watu waliokataa kutoa zaka, walioritadi, mpaka anakufa na maradhi. Saidina Abubakar kaacha hali nzuri ya dola ya Kiislamu, aliowapiga wakarudi katika Uislamu wakarudi, na aliowapiga walikataa kurudi kawaua kabisa, ili mradi mpaka Abubakari anakufa kaiacha dola salama, imerudi katika utulivu wake. Lakini bado watu walikuwa wanafiki wako, maadui wako. Saidina Umar alipochukua utawala alijaribu kwa juhudi kubwa sana kuimarisha dola ya Kiislamu kisiasa, kiuchumi, kijamii na kupanua mipaka ya dola ya Kiislamu. Saidina Abubakari ndiye Saidina Umar ikasema ndio alikuwa ni sababu ya kuanguka dola kuu za makafiri zilizokuwa ni tisho kwa Waislamu, dola ya Waroma Wakristo na dola ya Wapersia au Wafaris, Wafursi wanaitwa. Yeye ndio alianza kutuma majeshi huko, yakaanza kuteka miji ya makafiri hawa, na hatimaye zama za Saidina Uthmani dola hizi za makafiri mbili kubwa zilikuwa zinatikisa Waislamu zikaanguka, zikawa chini ya bendera ya la ilaha illallah. Lakini waliendelea Mayahudi makafiri kupambana na watawala wa Kiislamu kwa njia ya kutuma watu, hasa makomando, kwenda kuwaua. Kwa hiyo alijitokeza bwana mmoja anaitwa Abu Lulu al-Majusi, akamvizia Saidina Umar radhiallahu anhu, yuko katika sala ya alfajiri, akapanga naye safu, yani yeye na nini imamu na yeye yuko hapa, Allahu akbar, yuko kumbe jambia na jibisu liko hapa, asubiriwa Umar yuko katika sijida, alikwenda akamchana matumbo huu na kisu. Almuhimu, tarehe inaonyesha Umar hakufa pale pale, yani alikuwa na jeraha lilichukua baadhi ya siku mpaka akafa. Na hapa katikati, wakati yuko katika maradhi ya kifo cha jeraha hili, alitoa nasaha nyingi kwa Waislamu na aliamrisha mema na akakataza maovu. Katika ovu alikataza, kijana mmoja alikuja musbili fauq, nguo yake ilikuwa inaburuta chini, akamwambia nyanyua nguo yako ndugu yangu, katika hali ya ugonjwa wa kufa. Kiongozi, rais wa dola ya Kiislamu anamwambia kijana, nyanyua nguo yako, ujue kwa kufanya hivyo ndio usafi zaidi na uchamungu. Aliona kwamba hawezi kuliacha jambo la uovu kisa eti yeye ni mgonjwa, aliona ni masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi naye Umari Mwenyezi Mungu akamchukua Waislamu wakamtawazisha Saidna Uthman ibn Affan. Huyu alitawala kitambo, ndio hapa sasa akaingia katika Uislamu kwa urongo. Bwana mmoja wa Kiyahudi wa Kiyemen anaitwa Abdullah ibn Saba. Huyu alitumia mbinu za hali ya juu kabisa za kupambana na Waislamu, kwa sababu majaribio ya wenzio yaliona kama yameshindikana. Yeye alichofanya kwanza, alidai kutukuza nyumba ya Bwana Mtume. Madai yake ya mwanzo ilikuwa ni kumtukuza Ali bin Abi Talib kwamba ndiye anastahiki kutawala, watu wa nyumba ya Bwana Mtume ndio wanastahiki, ni watu watukufu, wana sehemu ya uungu, jambo ambalo zama za Saidina Ali lilimpelekea huyu Abdullah ibn Saba kuandamwa na Ali mpaka kutaka kuuliwa, akakimbia. Tarehe inaonyesha alimtukuza hivyo. Halafu jambo la pili, akaanza kumponda Saidina Uthman, kusagia utawala wake kwamba Uthmani bwana ni mtu huyu, yeye ni mtu mwema, lakini waliomzunguka mawali, magavana ni watu wabaya, na hii inatokana na kwamba yeye kawachagua jamaa zake wa karibu, jambo ambalo pia linajibiwa na wanachuoni kwamba si kweli. Saidina Uthmani katawala wale wale waliochaguliwa na Umar na Abubakar ndio waliwakuta, kwa hiyo kaendelea nao, lakini ilitokea baadhi yao walikuwa jamaa zake wa karibu, lakini huyu Abdullah ibn Saba akajenga hoja na tuhuma hapo. Palikuwa na makhraj au madkhal ya kuingia kwenye fitna hapo. Kwa hiyo sasa huyu bwana kachagua watu wake, halafu isitoshe kajenga tuhuma ya tatu. Wakati wa Saidina Uthmani, Mwenyezi Mungu alijalia baraka katika dola ya Kiislamu, maji mali yalikuwa yanamiminika Madina ya ngawira. Waislamu ilikuwa wanateka tu, madola makubwa yameshaangushwa zama za Saidina Uthmani, ndio dola ya nani hii ya Kiroma ndio inamalizika kabisa, inasambaratika, na dola ya Kipesha. Kwa hiyo mali zilizokuweko katika nchi hizo zinakusanywa, zinaletwa Baitul Mali, na zile zilizopatikana katika miji ambayo ina magavana huko waliotumwa, wakadai hawa kundi la Abdullah ibn Saba na watu wake, wafuasi wake, kwamba angalia hawa mawali magavana hawa wanakula pesa za Waislamu, wamejineemesha, wametajirika, watu matajiri sana hawa, wanadhulumu, yaknizuna dhahaba wal fidda, hawa wanalimbikiza mali hawa. Saidina Uthman kwa mujibu wa tarehe, aliposikia tuhuma hizi hakukubali, aliwaita mawali magavana wa kote waliokuwepo Misri, waliokuwepo Shamu, waliokuwepo Basra, Iraki, njooni jamaa. Aliwaita katika msimu wa Hija. Msimu wa Hija ulitumika zama za masahaba kama ni msimu wa kisiasa vile vile, watu kuzungumzia matatizo yao. Yaani haikuwa hija labbaika Allahumma labbaika basi maneno yakaisha. Kuzungumza matatizo ya Waislamu katika viwanja vitukufu vya Arafa, Mina, jamani vipi? Kwa hiyo aliwaita hawa mabwana kuwaulizia hali halisi ya mashtaka yanayotolewa na watu eti raia, manake hawa walifanya juhudi ya kupenyeza propaganda kwa raia. Unaona? Kwa hiyo alipowaita wale mabwana akawahoji, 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 akagundua kwamba tuhuma hizi si za kweli. Tuhuma hizi si za kweli. Lakini kile kipindi ambacho walikuwa hawa mawali magavana wamekuja Maka, Abdullah ibn Saba na kundi lake lilitumia fursa la kutokuwepo watawala kule kupenyeza uadui kwa njia ya haraka sana. Pindi mnaona sasa jamaa ndio wanakwenda kugawana mali kabisa na huyo jamaa yao kwa Uthman. Ili mradi huyu bwana alifanya kazi ya kuandika na mabarua kila mahala, kwanza kuelezea sera, manifesto yake ya mapinduzi, anataka kumuondoa Uthman. Sera ya kwanza, twataka tumrudishe Ali katika madaraka, tumweke Ali katika madaraka. Kwa nini Ahlul Bait? Ndio fitna ya Ushia imeanza hapa jamani. Tukiambiwa Shia ni Abdullah ibn Saba Myahudi, wao wanakasirika, lakini tarehe ndio inakueleza maneno haya. Miji Mingi ilikataa, sababu miji hasa ya Sham na Iraki na Basra kulikuwa tayari kumezagaa vikongwe wa masahaba ambao waliishi na Bwana Mtume, wanajua hakika ya majambo. Kwa hiyo zile propaganda zikija kule kwa njia ya mabarua zinagota, wakimtuhumu Uthmani, wale masahaba wanamtakasa kwa utakaso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapinga. Lakini bahati mbaya watu wa Misri wakawa ni wa mwanzo kupokea tuhuma zile kwa hamasa, wakajikusanya wakasema, sisi bwana hatuwezi kukubali Uthmani kuendelea katika utawala. Kwa hiyo wakajikusanya watu wa Misri na vijana baadhi, bahati mbaya ni matokeo yanaelezwa ya kihistoria, watoto wa masahaba pia walishiriki, waliingia katika kumbo hilo. Na katika watoto walishiriki, naambiwa katika tarehe ni mtoto wa Saidina Abubakar Siddiq, naona Muhammad ibn Abi Bakar alikuwemo katika kundi hilo la wana mapinduzi, waambiwa ambao walitaka kumpindua Saidina Uthman. Kwa hiyo walichofanya hawa ni kwamba walikwenda Madina na jeshi lao, vijana hawa kutoka Misri wakenda wakaizingira nyumba ya Saidina Uthman, kama sijasahau, karibu siku 40 wako wamemzingira, wanataka atoke. Walipoona hatoki, kakaa humu ndani, wakaamua kuruka ukutani, unaona, na silaha, wakamkuta Saidina Uthman anasoma msahafu, hawakujali hilo, wakamchana matumbo yake, wakamkuta mkewe Naila pia yuko hapo, wakamuua. Ikawa mauaji makubwa sana yametokea katika zama za makhalifa wa Kiislamu. Hapa sasa wakajidai hawa baada ya mauaji kumfuata Ali, bwana we, sasa tumekutawazisha, tunataka uwe khalifa wa Uislamu, tushamuondoa huyu nyang'au huyu, tunakutaka wewe. Saidina Ali katika kwa mujibu wa tarehe, alipoona fitna hii alikataa kata kata, siwezi mimi kuwa khalifa katika hali hii. Wakawafuata masahaba wengine wakubwa kutaka wachukue nafasi ya huyu nani hii Saidina Uthman. Masahaba nao wakakataa, wakaona kwamba hali hii kama itaendelea ya watu kuishi bila khalifa itakuwa matatizo. Kwa hiyo walichoamua masahaba wakubwa wakasema, bora tumwendee Saidina Ali radhiallahu anhu achukue nafasi ili kutuliza fitna hii ambayo imejitokeza baina ya Waislamu. Hatimaye baada ya kubembelezwa sana, Saidina Ali akakubali kuwa ni khalifa wa Waislamu wanne. Hapa sasa baada ya kukubali Saidina Uthman, Saidina Ali utawala, aliungwa mkono na Waislamu wote, walillahi alhamdu, Madina. Unaona? Lakini kilichojitokeza sasa baada ya kukamata madaraka bwana huyu mtukufu ni kwamba jamaa wa marehemu Saidina Uthman wakatanguliza ombi kwa Ali kwamba sasa bwana, maadamu umekamata madaraka, basi twataka utimize kisasi juu ya damu ya ndugu yetu huyu. Mwenyezi Mungu anasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Waliomuua Uthmani wanajulikana, si siri, fulani mtoto wa fulani, fulani mtoto wa fulani. Na wewe ni khalifa wa Waislamu, kazi yako kutekeleza katiba mama ya Waislamu, Qur'ani. Kwa hiyo twataka utimize kisasi. Uthmani ameuliwa kwa fitna, ameuliwa kwa dhulma. Saidina Ali, kwa hakika tukio hili lilikuwa zito kwake na maamuzi yalikuwa mazito kwake. Kwa rai yake yeye akaona kwamba mimi kama nitaua leo watu hawa ambao wamemuua Saidina Uthmani, badala ya kuituliza dola na kupatikana amani na utulivu, basi mauaji yataendelea, yataendelea, hatimaye Uislamu na Waislamu watasambaratika. Kwa hiyo rai yake ikawa kuacha kwanza ni kamate nchi na nipate nguvu, jeshi, watu ambao watakuwa wananikubali, halafu nitekeleze kisasi. Watu wanani hii wa damu ya Uthman, jamaa zake walisema hapana, Maadamu madhalimu wapo hawa watapata nguvu siku zote. Leo wamemuua Uthmani, hatujui kesho watamuua nani, watatumaliza na sisi. Kwa hiyo ili kuondoa mzizi wa fitna lazima uwaue hawa, uwamalize, wapige kisasi. Ali alikataa. Watu wa damu ya Uthmani wakamwendea mama Aisha akiwa ni mufti yake, yale tuliyazungumza jana kwenye darasa. Kama ikiwa viongozi wanashindwa, basi watu raia wanakwenda kwa shekhe au shekha, tufanyeje? Mpo jana. Kwa hiyo mama Aisha aliwaunga mkono kwa raia yao hiyo, kwamba endapo kutacheleweshwa kisasi, basi maovu yataendelea. Hili kundi linaonekana ni kundi la waovu. Leo wamemuua Uthmani, kesho hatujui nani. Kwa hiyo ni vyema kwanza Ali utekeleze nani hiyo. Kwa hiyo walichofanya kwanza, Saidina Ali katika kunani hii fitna, kuipoza fitna, akahamisha makao yake kuyapeleka nani hii Iraq, kuyapeleka Kufa kule, katika njia ya kwanza hiyo ya kuondoa mizozo pale Madina, kwa sababu mpaka Saidina Uthman ametawala bado makao makuu ya dola ya Kiislamu yako pale Madina, kahamisha huko. Mama Aisha akaona iko haja ya kwenda kufanya suluhu baina ya uongozi ai Khalifa Ali ibn Abi Talib pamoja na watu wa damu ya Uthman. Kwa hiyo alichofanya yeye ni kuchukua watu wale wa damu ya Uthman akaongozana nao kwenda wapi? Iraq. Kwenda huko Saidina Ali akaongozana na masahaba wakubwa wafuatao, walikuwa ndio maraiti hindi wake. Yeye nani? Mama Aisha radhiallahu anha akaongozana na sahaba mtukufu Talha bin Ubaidullah pamoja na Az-Zubair ibn al-Awwam. Wote hawa ni katika mubashirina bil janna, jamani, waliobashiriwa kuingia peponi. Tusije kasema jambazi sijui nini. Hawa watu walibashiriwa kuingia peponi. Ni kwamba walichofanya kwanza, waliingia katika mji wa Basra, wakaanza kufanya mufawadhat, mapatano baina ya yao wao, yani Mama Aisha na wali wa Basra, gavana wa mji wa Basra, kabla hawajaingia Kufa. Yule gavana wa mji wa Basra ambaye alikuwa ni Uthman ibn Hanif hakuelewana na Mama Aisha pamoja na watu wake, sababu Mama Aisha na watu wake walitaka lazima Saidina Ali atekeleze kisasi. Yule kama mwakilishi wa khalifa huyu ambaye anaitwa Uthman ibn Hanif alikuwa ni gavana mji wa Basra, hakukubali. Kwa hiyo walipokuwa wamekataa na tija haikupatikana, kilichotokea ni mapambano au munawashati hafifu baina ya watu wa jeshi la Basra na watu wa Saidina Uthman, lakini hatimaye wakatulizana. Basi na Aisha, Mama Aisha na watu wake wamepiga kambi pembeni mwa mji wa Basra. Sasa Mayahudi wa Abdullah ibn Saba na kundi lake sasa walipogundua kwamba Mama Aisha katoka kwa ajili ya sulhu, wakija patana hawa, matokeo yake tutauliwa. Unaona? Sasa tufanye mbinu za kugonganisha mapote mawili, pote la gavana wa Basra ambalo la watu wa Saidina Ali na pote linaongozwa na Mama Aisha na kina Abdullah ibn Zubair. Unaona alichofanya au walichofanya watu wa Abdullah ibn Saba, walivizia usiku, wakachukua kikosi cha vijana wakawagawa sehemu mbili. Kundi la kwanza, nendeni upande wa Aisha, fanyeni mashambulizi. Kikosi cha pili kiende upande wa watu wa Ali, fanyeni mashambulizi. Halafu yakifanyika, hawa watadhania wamepigwa na hawa na hawa watakuwa wamedhania wamepigwa na hawa, na kweli wakafaulu kwa hilo. Hawa walipokwenda wakafanya mashambulizi, wakaua watu wachache, na hawa wakenda, hawa wakaamka katika hali ya kwamba tumeuliliwa na kina watu wa Ali na hawa tumeuliliwa na watu wa Mama Aisha. Vita. Wanasema katika tarehe ya Kiislamu tangu zama za Mtume Hakuna vita ambayo imepiganwa na ikaua Waislamu wengi kama vita inaitwa Mawqi'atul Jamal. Imeitwa Mawqi'atul Jamal, eneo la Jamal. Jamal maksudio yake ni ngamia. Ni kwamba wakati wa mapambano yanapiganwa, Mama Aisha alikuwa amekaa kwenye haudaji, wanaita kitanga chake juu ya ngamia. Baadhi ya masahaba walikuwa wanamlinda Mama Aisha asije akauliwa. Yaani wamejishtukia wanachinjana, wanauana, wanauana, wanauana. Waislamu wamekufa wengi sana, wanasema karibu Waislamu 10,000 walikata roho pande zote mbili, ni kidogo hapo, na masahaba pia wengi walikufa. Sasa Saidina Ali akapata habari ya kuuana Waislamu, akagundua hii fitna asili yake kwamba kweli hawa hawakuja kwa nia ya kutupiga sisi, wala hawa hawakuamka kwa vita, kuna watu waliochochea fitna hii. Alichofanya sasa, hawa walikuwa wanawapiga hawa, wanaona kwamba Sayyidatuna Aisha alikuwa amesimama uwanja wa vita, basi wanazidi kupata hamasa ya kupigana hawa. Kwa hiyo Saidina Ali akafanya hikma moja kwamba huyu ngamia akitoweka basi vita itakwisha, sababu wakiona ngamia imesimama namna hii watu wanahamasika, bado Mama Aisha yupo, tupigane, tumlinde, tufanyeje? Kwa hiyo akaamrisha Mtume nani, Saidina Ali radhiallahu anhu kwenda kuchinjwa ngamia wakati kasimama. Kachinjwa yule ngamia akaanguka, alafu nani, Saidina Ali akaamrisha achukuliwe Mama Aisha apelekwe mji wa Basra, aekwe pale, alafu asafirishwe apelekwe Hijazi. Kwa hiyo alichofanya Saidina Ali baada ya kuangushwa yule ngamia, ikawa vita tena ikasimama. Waislamu kuja taamaki wamepigana, hawakutaraji mapigano hayo. Unaona, Waislamu washakufa karibu 10,000, ikawa masala do, astaghfirullah astaghfirullah. Hata Saidina Ali anaulizwa juu ya watu waliokufa katika vita hiyo, akasema Mwenyezi Mungu anajua na nia zao kwamba wametoka kwa ajili ya sulhu, mwingi wa kusamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba walitoka huku kwa ajili ya suluhu, lakini fitna zimewapelekea wakapigana bila kujijua. Almuhimu ni kwamba tarehe inaonyesha kwamba Mama Aisha alipelekwa Hijazi, akaenda akahiji kule, alafu akarudi Madina akaishi, ikawa fitna hii imekwisha, Mawqi'atu Jamal imekwisha. Kukazuka fitna nyingine jamani, ndio hii fitna aliyoelezea shekhe. Sababu za fitna nini? Ni hizi. Matukio mawili makubwa katika tarehe ya Uislamu, tarehe imeandika kwa wino wa damu juu ya matukio haya mawili, Mawqi'atul Jamal na mawqi'a nyingine inaitwa Siffin. Hapa ni kwamba baada ya mzozo huu kwisha, watu wamekaa kimya, watu wameuana, na jeshi au la watu wa nani Mama Aisha wakawa hawana nguvu, wengi wameuliwa hasa upande wao. Ikawa sasa kumebaki nguvu moja ambayo imekabiliana na Saidina Ali ibn Abi Talib, watu wa nani wa Muawiya ambao ni jamaa wa damu wa Saidina Uthman. Wakati huo Muawiya na Abi Sufyan alikuwa ni gavana wa jimbo la Sham, alikuwa ni gavana, si khalifa. Na watu wa Sham ni katika watu ambao walikuwa na msimamo mkali wa kutaka lazima jamaa zao walipiziwe kisasi. Watu wa Sham wakiongozwa na nani? Na Saidina Muawiya huyu radhiallahu anhu. Kwa hiyo Muawiya rai yake naye vile alisema, hatuwezi kukuunga mkono wewe Ali mpaka utimize kisasi, hatukuungi mkono mpaka utimize kisasi. Ali ibn Abi Talib akatuma mabarua kuwabembeleza, basi fuateni kwanza, halafu tutatekeleza. Ambia la. Na walikuwa na rai, wanasema wanachuoni hawa watu, rai yao ameitaja hapa shekhe, unaona nafikiri katika ukurasa utaweza kusoma. Walikuwa na msemo huu, angalieni ukurasa wa 97, ukurasa wa 97, alafu tutakuja kukariri tena katika kukumbushana. Qalu, yani kwa nini wao walihisi kwamba wamedhulumiwa? Inna qalu, kwanza ukurasa wa 96, angalieni mwisho.
Kwa nini wamekataa kumtii Ali? Qalu inna dhalika la yajibu alayhim, hilo si wajibu kwa wao kumtii Ali na kumuunga mkono. Wa annahum idha kutilu ala dhalika kanu madhulumin, na wakipigwa vita kwa ajili ya kukataa kumbai nani hii Ali, basi watakuwa wamedhulumiwa. Watu wa Muawiya hao. Wewe Ali hatukuungi mkono kwa sababu sio wajibu kwa leo kukuunga mkono, umekataa kutimiza kisasi, na ukitupiga vita tutakuwa tumedhulumiwa sisi na nyinyi. Kisha wakaendelea kusema lianna Uthman kutila madhuluma, kwa sababu Uthman ameuliwa katika hali ya dhulma, biittifaqi muslimin, yote mnajua hivi, sote tukubaliana kwamba Uthman ameuliwa kwa dhulma. Tofauti yetu sisi, yeye afanyiwe kisasi asifanyiwe. Wa qatlatuhu fi askar Ali wa hum ghalibuna lahu shawka, na waliomuua Uthmani wako katika mrengo wako wewe Ali, na ni watu bado wana nguvu, wana shauka, wanaweza wakatupiga wakatufanyaje, wana nguvu. Fa idha mtanana dhalamuna wa'tadu alaina, tukikataa kuwatii kumtii Ali watatudhulumu na kutufanyia uadui. Wa Ali la yumkinuhu daf'uhum kama lam yumkinuhu daf'an Uthman, na wakianza kutupiga na kutuua Ali hawezi kutuzuia kama alivyoshindwa kuzuia fitna zao wakati wamemuua Uthman. Unaona, wewe huwezi kuwazuia hawa. Hivyo basi anasema wa innama alaina an nubaya khalifatan yaqdiru ala an yansifuna wa yabdhul lana al-insaf. Kwa hiyo ilikuwa wajibu kwetu kumuunga mkono yule khalifa ambaye atakuwa na uwezo wa kututendea haki kwa kutimiza kisasi, sio wewe. Sisi tunakataa kukuunga mkono wewe kwa sababu umeonyesha udhaifu. Si kwamba eti nani yule wali nani Muawiya alikuwa amedai ukhalifa. Maana hii mashia wanadai hivyo, lakini tarehe ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ni kwamba hakusema yeye ni khalifa, kwa sababu yeye anajua kwamba haifai kuwaunga mkono makhalifa wawili. Alibaki kukataa kumuunga mkono kwa madai na jitihada kwamba bwana, wewe unawajibika kuondoa mzizi wa fitna kama kiongozi, na sifa ya kiongozi anatakiwa awe mkakamavu, asiogope lawama ya mtu. Kwa hiyo hatukuungi mkono, akija mwingine yeyote tunaweza tukamuunga mkono khalifa, lakini wewe la. Hili kwa hakika lilimtia mashaka makubwa Saidina Ali ibn Abi Talib, akaamua kuandika mabarua ya kuwasihi na kuwanasihi, jamani jamani jamani, tafadhalini rudini katika utawala, kubalini kubalini, kawarai. Mwisho akaona hawa watu mara nyingine suluhu haiji ila kwa njia ya upanga. Akatuma jeshi Saidina Ali radhiallahu anhu kwenda kupambana na utawala wa gavana nani hii Muawiya. Wakati huo kasahau kwamba gavana ana nguvu kuliko yeye. Kwa maana gani? Huyu aliteuliwa ugavana wake tangu zama za makhalifa wa mwanzo na Saidina Umar. Unaona, sijui sijasahau, kama nimesahau, kama si zama za Saidina Abubakar, lakini na hakika kwa kiasi kubwa kwamba alikuwa mtawala wa makhalifa waliopita, yaani gavana. Halafu raia wa Shamu walikuwa wanampenda kweli kweli. Kwa nini? Alikuwa ni shujaa akipambana na nani hii na Waroma wakati huo, na makafiri wa zama za nani hii za waliokuwa upande wa kaskazini ya Madina ambao ni Shamu huko. Kwa hiyo alikuwa na nguvu na jeshi madhubuti kabisa kuliko khalifa mwenyewe. Kwa hiyo alichosahau Saidina Ali ni yeye kuona kwamba anaweza akamuondoa katika madaraka haraka kwa njia ya mabavu, nguvu. Kwa hiyo akatuma jeshi. Huyu Saidina Muawiya akapata habari. Aliposikia Ali atuma jeshi, naye akatuma jeshi lake, wakaja wakakumbanika eneo linaitwa Siffin. Hapa sasa bwana, roho za Waislamu zikamwagika tena, vita. Unaona, upande wa Saidina Ali na upande wa Saidina Muawiya.
Wakapigana, tarehe inasema mpaka walipoona wenyewe sasa kilele cha watu kumwagika madamu, wakafikiria wazo la suluhu, na ndani yake mlikuwa na masahaba wa pande mbili, Abu Musa al-Ash'ari akimwakilisha Saidina Ali, na huku kulikuwa na Amr ibn al-As akimwakilisha nani? Saidina Muawiya, na wote ni masahaba watukufu. Unaona? Yaani ni vita hapa ni baina ya masahaba, tusema kwa ujumla, ili mradi wakapatana wafanye suluhu, maneno yeshi. Sasa kuna riwaya mbili za suluhu jamani, kilichotokea. Riwaya ya kwanza mfeki, bahati mbaya hata tumeshawahi kuizungumza, kumbe tumegundua sasa hivi. Unaona at-tahkim wanaita ni nani hii? Ni sulhu ya tahkim. Wanakusudia kwamba walihukumiana kwa kitabu, walitumwa watu wa pande hii na wa pande hii, wakaenda wakakutanika. Haya sasa jamani, kwa mzozo kama huu, hii riwaya feki ambayo naelezea, ambayo nyinyi pia mmeshawahi kuisikia sana, kwamba haya jamani, hali namna hii kweli Waislamu tutaendelea mpaka lini? Ili baadaye tuchague mwingine. Wasemaje nani hii mwenzangu? Ndio sawa. Amru naye vipi? Ndio hilo. Kumbe eti Amru alikuwa kafanya hila fulani ambayo itaelezwa katika kisa hiki, kwamba alimcheza mwenziwe shere kwa ile itikadi eti kwamba vita ni hadaa. Kwa hiyo wakatoka pande hii wakaambizana, tutoke na misahafu juu, la hukma illa lillah, inil hukmu illa lillah, amara la ta'budu illa hiya fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Kumbe huyu mmoja azungumza kijanja takiyatan, lakini jamani na kariri kasema hii riwaya ni feki, si kweli. Riwaya kweli tutaizungumza ni kwamba walipokubaliana hivyo, walikubaliana kwamba wende wasimame mbele ya wafuasi wao. Upande wa Abu Musa al-Ash'ari atangaze, jamani, leo mimi ninamvua madaraka huyu rasmi na huyu, alafu wasimame na mvua madaraka rasmi. Abu Musa eti akaonekana ni bwege kiasi ambacho akakubali yeye atoe tamko la mwanzo, akachukua upanga wake. Riwaya ya kwanza asema akachukua upanga, jamani, ya mashara almuslimin, ya atba Ali, leo tumekubaliana tahkim bi kitabillah. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba mimi upande wangu nimvue madaraka Ali kama ninapovua upanga kwenye ala yake hii. Riwaya nyingine kwamba ninamvua madaraka Ali leo kama ninapoivua pete hii, akaiangusha chini. Yule bwana asimama Amr ibn al-As sasa, ya ma'shara almuslimin, leo nataka niwathibitishie kwamba kuanzia leo namthibitishia ukhalifa Muawiya ibn Abi Sufyani kama ninavyothibitisha pete hii, aingiza ndani sasa, kama ninavyotia upanga huu ndani ya ala yake huu. Watu wa upande wake sasa takbir, wapige makofi, Allahu akbar. Hawa watu wa Ali wamevunjika mabega. Bwana akatupelekea hali namna hii, lakini ukweli wa majambo jamaa, riwaya hii si sahihi kwa sababu mbili. Wanachuoni muhakikuna wanasema kuna mambo hapa yanaashiria, kwanza riwaya haina sanad, alafu jambo jingine wanasema kwanza huyu Muawiya hajakuwa khalifa, alikuwa ni wali. Haya, vipi Amru asema leo namvua ukhalifa? Kwa hiyo neno namvua ukhalifa ni dalili mojawapo ya uongo. Kisa nukta ya kwanza. Nukta ya pili, wanasema ameonyeshwa katika kisa hiki Abu Musa al-Ash'ari ambaye ni sahaba dahia zama za Mtume, mwenye busara na akili. Kisa hiki kimemuonyesha hakuna bwege kama hiyo, unaona, na kimemtukuza Amr ibn al-As kuwa ni sahaba mjanja, mwerevu na nini, kitu ambacho kinakuja kufutwa na riwaya sahihi. Sasa riwaya sahihi wanasemaje? Ni kwamba suluhu namna ilivyokwenda, Walikubaliana watu wa pande mbili hapa, Abu Musa na nani hii na huyu Amr ibn al-As, kwamba jamani, tukubaliane kwamba Ali abaki kuwa ni khalifa, unaona, halafu tuchague, yani watafutwe kibaru sahaba, masahaba wakubwa wao sasa kwa njia ya shura wachague khalifa mwingine, halafu na huyu naye aendelee kubaki gavana mpaka hapo uamuzi wa mwisho utakapotoka kwa masahaba wakubwa, ni nani awe khalifa wa Uislamu, ni nani awe gavana wa Sham. Wanasema hii ndio riwaya sahihi. Hii mambo ya kushika misahafu, sijui kuvua pete na upanga, wanasema yote sahihi. Lakini sasa hali hii haikudumu. Kwa nini? Kabla ya kukaa Waislamu masahaba wakubwa kukaa kufanya kikao, fitna nyingine ya Ali kuuliwa na Khawarij sasa, na Ali naye kabidhiwa msikitini panga huu, fitna nyingine iliyotokea. Lakini hawa sasa walikuwa ni watu wa kote kutovu la Khawariji waliomuona zama zile Ali kwamba alikuwa bwege, alikuwa tayari anakwenda kumpiga nani hii Muawiya. Kwa nini kakubali suluhu? Ilikuwa Muawiya akishasambaratishwa, kwa hiyo inaonekana Ali kafiri huyu. Kwa hiyo wao wakamkufurisha Ali na wakamkufurisha nani Muawiya, wakatuma vijana wende wakamuue Ali na mmoja ende akamuue nani hii Muawiya, mmoja ende akamuue Amr ibn al-As Misri. Huyu aliyekwenda kwenye misheni ya Al-Kufa kwenda kumuua Ali akafaulu. Aliyekwenda kwa Muawiya, bahati mbaya siku hiyo Muawiya aliumwa, hakwenda msikitini, kwa hiyo misheni ikafa. Na huyu naye Amru akabunyuliwa na upanga hakufa. Ali ikawa ni sababu ya kuuliwa. Ili mradi baada ya kuuliwa Ali, kilichotokea hapo ni mtoto mkubwa wa nani hii wa Ali ibn Abi Talib, Hasan, kwa nia njema akasema, jamani, maadamu baba kauliwa, basi na utawala unaonekana ukiwa na chini ya Bani Umayya utakuwa na nguvu. Kwa hiyo mwenyewe kwa hiari yake akaenda Sham akatanaza, alisema mimi maadamu baba yangu kauliwa, basi wewe nakuachia majukumu ya ukhalifa, uongozi wa Uislamu. Kwa hiyo ikawa hapo tena akatawazishwa Muawiya rasmi kuwa ni khalifa wa Uislamu. Saidina Hussein radhiallahu anhu naye mtoto wa Saidina Ali akashawishiwa na kina Abdullah ibn Saba hapo na watu wake, wakubali wake, wewe ndio unastahiki bwana, wewe Ahlul Bait na nini. Akakusanya jeshi kutaka kwenda kupigana na Muawiya. Muawiya na mabavu na nguvu, akawatumia magavana wake waliokuwepo, wakapigana, ikapelekea Saidina Hussein naye kuuliwa katika mji ambao unaitwa Karbala, na Wamashia leo wanauita mtukufu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo tena ikawa tena Saidina Muawiya akaendelea kutawala mpaka alipokufa, akamtawazisha ndugu yake mwanawe Yazidi. Baada ya hapo tena akaja Muawiya bin Yazidi akatawala, ikawa ni silsila ya utawala wa Kufa. Na walifanya hivi tunasema kwa njia ya jitihada, waliona kwamba tukiacha utawala ukienda sehemu nyingine Waislamu watapigana tena, wache tukamate sisi maadamu leo tuna nguvu. Ni jitihada yao. Almuhimu, hiki ni kisa kwa muhtasari, tumekizungumza kwa muhtasari mkubwa juu ya fitna na sababu zilizotokea katika zama za makhalifa waongofu. Kisha Sheikh akaendelea kusema hapa, anasema qala sharih at-Tahawiya inna asla ar-rafd inma yuhdithu munafiqun zindiq qasduhu ibtal din al-islam wal qadh fi ar-rasul. Anasema Tahawi, aslu rafdi Rafidha kukataa umeanzishwa na munafiki zindiq ambaye amekusudia kubatilisha dini ya Kiislamu na kumkanyaga au kumkandia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama dhakara dhalika alulama, kama walivyotaja wanachuoni. Fa inna Abdullah ibn Saba lamma adhhara alislam arada an yufsida din alislam bimakrihi wa khubuthihi. Abdullah ibn Saba alipodhihirisha Uislamu alikusudia kuharibu Uislamu pamoja na kufanyia ukhabithi wake.
Kama faala Bulus bidini Nasrani, kama alivyofanya Paulo katika dini ya Kinasara. Yaani wanachuoni wamemfananisha huyu Abdullah ibn Saba na Paulo. Paulo kajifanya ni Mkristo mfuasi wa Yesu, lakini kumbe kakusudia kuharibu mafunzo ya Isa alayhi salam. Na haya yamebainishwa na vijana ambao wanajua Biblia ipasavyo. Kisha akasema fa adhhara tanassuk thumma adhhara al-amru bil ma'ruf, akaonyesha kwamba yeye ni mfuasi wa Ali, kisha akadhihirisha kwamba anaamrisha mema na kukataza maovu. Ile kutaka wana Waislamu, mali za Waislamu zaliwa, si ndio kuamrisha mema huko wajifanye na kukataza maovu. Adhhara al-ghulu fi Ali, akadhihirisha ghulu, kuchupa mpaka kumsifia Ali, wanasru lahu, na kumnusuru, liyatamakkan min dhalika min aghrad, bidhalika min aghrad, ili apate kupitisha malengo yake na makusudi yake. Kamwita Ali, ndio yeye alianza kusema kwamba radi hizi sauti ya Ali, Ali ananguruma, unaona, akamnasibisha yeye na nini na uungu Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Wa balagha dhalika Aliyan, habari zilipomfikia Ali, fatalaba qatlahu, akamuita au akataka watu wamkamate ili amuue. Faharaba minhu ila Qurqais, akahama akakimbia mji mmoja unaitwa Qurqais. Wa khabaruhu ma'rufu fi tarikh, na habari zake bwana huyu Abdullah ibn Saba ni maarufu, zinajulikana katika tarehe. Ili mradi ni kwamba hatimaye Sayyidina Ali alipogundua kwamba huyu ndio shari na ni fitna, alikusudia kumuua, na yeye akajua, akakimbia, akajua, akakimbia, akajua, akakimbia, akajua, akakimbia, akajua, akakimbia, akajua, akakimbia,